Mwezi uliopita waandaji wa tuzo za American Music Awards ama AMA kwa mwaka huu 2022 walipotangaza list ya nominees ambao wameweza kuhusu kwenye categories mbalimbali, wali introduce kipengele kipya kinachohusisha wasanii wa hapa Afrika, kipengele chenyewe kiitwacho Favorite Afrobeats Artist. Na kwenye hii category wasanii ambao walikuwa wanashindana hapa alikuwa ni msanii Wizkid L, Burna Boy, CKay, Fireboy DML pamoja na Tems, wasanii watano wote kutokea nchini Nigeria. Kama nilivyokuambia, ni kwa mara ya kwanza kwenye tuzo hizi za 50 kufanyika kwake. Hii ilikuwa ni category mpya kabisa. Sasa tuzo hizi zimefanyika usiku wa kuamkia leo huko Los Angeles Novemba 20 kwenye venue to Microsoft Theater, huku kwenye kipengele hiki kipya cha Favorite Afrobeats Artist mshindi akiwa ni msanii Wizkid L. Yani kwenye list ya wasanii hao ambao walikuwa wanashindana hapa ni Tems, Fireboy, CKay, Burna Boy pamoja na Wizkid L, mshindi ni Wizkid. So kwa mara ya kwanza kwenye tuzo za AMA, Wizkid anakuwa ni mshindi kwenye tuzo hizi kama msanii kutokea Afrika, lakini pia anakuwa ni mshindi kwa mara ya kwanza kwenye hii category mpya, na hii ni category ambayo itahusu miaka na miaka kadri ambavyo tuzo hizi zitazidi kufanyika. Na ukumbuke tu haya ni maamuzi ambayo walikuja nayo AMA baada ya Recording Academy kudai kuwa wapo kwenye consideration ya kuchukua maamuzi ya kutengeneza ama kuja na category ya Afrobeat kwenye tuzo za Grammy, lakini baada ya muda mchache tu AMA ama American Music Awards wao wakawa wamekijumuisha kabisa kipengele hiki cha Afrobeat kwenye category zao. So tusubiri pia, huenda miaka inayofuata kipengele cha Afrobeat kwenye tuzo za Grammy kikahusu. Hii hapa ni SNS Manager.